Ofisi ya Takwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imetoa toleo la takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Februari 2025, ambapo idadi ya matukio 107 yameripotiwa kwa mwezi huo, waathiriwa wakiwa 108. Katika takwimu hizi, wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa matukio mengi zaidi ambayo ni 25 sawa na asilimia 23.4, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B ambayo imeripotiwa kuwa na matukio 24 sawa na asilimia 22.4. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ambapo jumla ya matukio 10 ya kubaka sawa na asilimia 19.2 kati ya matukio 51 ya kubaka yaliripotiwa kwa mwezi huo wa Februari mwaka huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare CHUM TV Online. Jina langu ni Subira Salum.
Idadi ya matukio ya mwaka yamepungua kwa asilimia 38.9 kufuatia matukio 107 kwa mwezi wa Februari 2025 kutoka matukio 175 kwa mwezi wa Februari 2024. Matukio yote yameripotiwa yamepungua kwa mwezi wa Februari 2025 isipokuwa tukio la kutorosha tu ambalo ndilo lililoongezeka. Zifuatazo ni wilaya zinazoongoza kwa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Februari 2025. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine, matukio 25 sawa na asilimia 23.4, ikifuatia wilaya ya Magharibi ambao kulikuwa na matukio 24 sawa na asilimia 22.4. Wilaya Kusini na Micheweni zimeripotiwa kuwa na idadi ndogo, kulikuwa kuna matukio matatu tu sawa na asilimia 2.8. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ikilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio ya kubaka yalikuwa ni 10 sawa na asilimia 19.2 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Februari 2025. Kati ya matukio 52 ya kubaka yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Februari 2025, matukio sita ambayo ni sawa na asilimia 11.5 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 46 yameripotiwa kwa wasichana sawa na asilimia 88.5. Katika matukio ya kubaka ambayo ni 52, wanawake walikuwa sita na wasichana walikuwa 46. Kulawiti na kunajisi yalikuwa ni manane, yote walifanyiwa wavulana. Kujaribu kulawiti na kunajisi ni moja, pia alifanyiwa mvulana. Kuingilia kinyume na maumbile matukio matano, wanawake wawili na wasichana watatu. Kutorosha 19, mwanamke mmoja, wasichana 18.